Jimbo Kuu la Mbeya limeingia katika mchakato wa kukamilisha dodoso za sinodi kijimbo zilizowasilishwa kutoka katika dekania 10 za jimbo hilo kuanzia ngazi ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo GNNK. Akifungua mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa parokia ya Mbeya mjini, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya ambaye pia ni Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania, Mhashamu Gervas John Mwaswabila Nyaisonga, amesema ameridhishwa na hatua iliyofanyika ya mchakato huo na hivyo amewaalika kutafakari waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya pili.
Kutumia nafasi hiyo kuwashukuruni kwa kushiriki mchakato huu wa sinodi huko kwetu maparokiani. Mmefanya vizuri kama anavyosema mratibu wetu, na sasa tunahitimisha ngazi ya jimbo. Kwa ujumla kwangu mimi nimeridhika na hatua iliyofanyika huko, kwa sababu nilikuwa naona taarifa za hapa na pale kwenye makundi yetu ya kimtandao. Hata hivyo ninaamini si tu kufurahia kwamba mlikaa, ninaamini mchakato wa hatua hiyo ya kwanza umeamsha imani kwa kiasi fulani. Sasa tunaingia mchakato huu wa kukamilisha kijimbo, nafasi pia kusikiliza hayo na kuchangia mapya yanayoweza kuingia humo. Ninaamini hata huu utaenda vizuri. Ningependa neno fupi lituongoze kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza na ya pili. Katika hizi aya mbili kuna maneno mengi, lakini nimependa maneno haya yanaposema tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Tupige mbio tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Kuna maneno mengi pale, lakini ili kubwa ambalo ningependa lituongoze. Kanisa linapita kwenye kipindi tangu zamani, lakini kila kipindi, kila nyakati zina mashindano, zina mapambano yake. Na hivyo kanisa kila wakati linahitaji kujipyaisha. Kujipyaisha kunasaidia kuleta nguvu mpya ndani ya kanisa ili iweze kukabiliana na vikwazo, wakati huo huo iweze kuwasaidia watu wa kila kipindi kumjua Kristo na kupata wokovu kwa njia hiyo. Kanisa lisipojipyaisha litatumia mbinu ya zamani au litatumia mbinu isiyokuwa na ufanisi. Matokeo yake mavuno yatakuwa madogo. Mavuno yatakuwa madogo, na kusudio la Ukristo wetu ni kushiriki uinjilishaji, kushiriki uvunaji, kuwaleta watu kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mchakato wa sinodi una roho hiyo ya kulisaidia kanisa kujitambua zaidi, alafu kujipanga vizuri zaidi ili iweze kuwagusa wengi na kuiumba upya dunia inayoweza kumtambua zaidi Mwenyezi Mungu. Sasa katika mapambano haya lazima tuendelee kumtazama Kristo. Kristo ndio aliyeanzisha na Kristo ndio anayetimiza yale yanayohusu imani yetu. Na jitihada zetu zote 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 hazina lengo la kumridhisha mtu fulani. Baba Mtakatifu alipokuwa anaitisha hii sinodi alisema muwe na usikivu, msikilize. Msiwe wepesi kujibu, msiwe wepesi kujitetea, msikilize akiamini baada ya kuwa tumesikiliza tutapata nguvu mpya ya kusonga mbele kama kanisa. Basi ndivyo hivyo hivyo, tunayemtazama ni Kristo, sio mtu mmoja, wawili, kikundi cha watu. Na mipango yetu au malengo yetu au dira yetu ya kichungaji haina lengo ya kumridhisha mtu mmoja. Hata Baba Mtakatifu asingependa kwamba tufanye yote mradi kumfurahisha yeye. Hata yeye anapiga mbio akimtazama Kristo, mwanzo na mwisho wa imani yake. Na anatutaka na sisi tupige mbio tukimtazama Kristo ambaye ni mwanzo na mwisho wa imani yetu. Hao wengine wanaowekwa katikati ambao ni wasimamizi, ni wachungaji, ni wasaidizi, wanasaidia tu watu wamuone vizuri Kristo na waweze kufikia utimilifu wa imani. Sasa tukiwa na mtazamo Sinodi yetu itakwenda kwa malengo hayo mapana na sio kwa malengo ya kutimiza wajibu tu. Basi kwa maneno haya napenda niwakaribisheni na nimruhusu sasa mwenyekiti wetu aendelee kuturatibu kwenye mchakato mzima wa sinodi yetu, na kama kutakuwa na maoni basi muwe huru. Baba Makunde pia karibu tu, unalifahamu jimbo vizuri, na wewe uwe huru utakapohitaji kuzungumza, naamini watakupa nafasi, na wengine wote tuendelee kushirikiana na kamati yetu hapa Mbeya. Asanteni sana.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa AMECEA Padre Anthony Makunde amesema katika mchakato huo upo umuhimu wa kuangalia mambo mengi ikiwemo upande wa wasanii wa Kikatoliki, mahusiano ya kanisa na vyombo mbalimbali vya habari, na huku akianza kwa kutolea mfano katika michakato aliyowahi kushiriki.
Vijana wametutahadharisha kwamba kuongea si lazima kwa mdomo tu. Roma Mkatoliki mnamfahamu, ni Mkatoliki yule kijana na alikuwaga mtumishi wa pale St. Joseph. Anaongea sana. Anaongea sana ya kimungu ya kwenye Biblia, anaongea sana ya siasa, anaongea sana ya kijamii. Lakini hangojei apate hadhara kama hii aongee, lakini anaongea. Na ninapomtaja mnamfahamu, vijana wanamfahamu, wazee wanamfahamu. Kwa hiyo huo uwanja huo bado hatujauangalia. Huko kwenye sanaa ambako watu wanaongea sana. Bob Marley aliongea kwa sanaa yake kubwa. Akina wale wengine wa South Africa wameongea kwa sanaa hiyo hiyo ya reggae, dunia ikaelewa kwamba huu ndio ujumbe. Sasa humo kanisa tunaambiwa kwamba hatujatumia njia hiyo ya kuongea wazi inavyotaka. Kuongea wazi mambo ya kichungaji, kuongea wazi mambo ya kijamii. Na vijana wanasema huko ndiko tuliko, hizo ndio lugha zetu. Sasa usipotufuata huko utasema vijana hawaongei. Tunaongea baba paroko, tunaongea huko kwenye muziki wetu, kwenye rap zetu tunaongea humo. Sasa huko wanatuhitaji tuwalee katika hilo. La mwisho sasa niambieni, zaidi ya kiongozi hapa nani anaandika ya mambo ya jamii mazuri ya kanisa humu? Hapa tumesema mahusiano, vyombo vya habari safi, mambo ya nadhani tunahitaji tuangalie pia uhalisia kama kweli ndipo tulipo kanisa la Mbeya au kanisa la Tanzania, na tunataka kuwaambia ulimwengu hivyo. Ulimwengu utatupigia makofi, utatuambia endeleeni, mko vizuri. Lakini nadhani bado kuna jambo la kuangalia vizuri huko tunapozungumza kwenye vyombo vya habari.
Awali mwenyekiti wa kamati ya kuratibu mchakato wa sinodi kijimbo Jimbo Kuu la Mbeya, Padre Varelius Mwandanji amezungumzia mchakato huo kuwa umekamilika vyema na kwamba imani yake watajadili kwa umakini kutokana na uzoefu waliokuwa nao walipokuwa wakijadili kabla ya kufikisha katika mkutano huo.
Kuna vyombo vya habari.
Hawa ni wajumbe kutoka dekania mbalimbali, dekania zetu 10 tunaamini, na kwamba mashamba wa askofu hawa wajumbe wanaotoka kwenye dekania ni wajumbe ambao tayari wanauelewa mkubwa sana juu ya sinodi, dodoso zake, lakini na mada zilizopo, kwa sababu mpaka wamefika ngazi ya dekania, maana yake kwa vyote vile walikuwepo vizuri toka ngazi zote za vigango, hasa parokia, dekania yenyewe, na leo sasa ngazi ya jimbo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa uelewa wao jambo hili la leo litakwenda vizuri tena kwa haraka kabisa, kwa sababu kwamba halitokuwepo lolote geni kwa yale ambayo tutayasikia leo.
Dekano wa dekania ya Mbeya B, Padre Stani Rodriguez, ambaye pia ni mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano Jimbo Kuu la Mbeya na paroko wa parokia ya Uyole, amezungumzia mchakato uliofanyika katika ngazi ya dekania, ambapo mmojawapo wa viongozi wa halmashauri ya walei kutoka dekania ya Chunya B, Kotrida Kalupale, naye amezungumzia namna ambavyo mchakato huo umefanyika katika ngazi ya kidekania.
Tuliwapa pia mwaliko kwa upande wa ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu wa madhehebu mbalimbali, wa Luteri, wa Anglikani, wa Protestanti, wa Baptisti, Na wa Pentekoste pia na ndugu zetu wa machifu, na baadhi yao waliitikia, na alikuwa mlei moja na mwinjilisti moja, mwakilishi wa Mluteri na machifu wa watatu walikuwepo. Na tulisikia kama Mhashamu Baba Askofu alituambia ni muhimu sana kuwasikiliza. Tulisikia kwa usikivu na
Kipengele cha kwanza, wanaoonekana kutembea pamoja ni mapadre, watawa, makatekista, vyama vya kitume, Utoto Mtakatifu, wanajumuiya na waamini wote wanaosali na kutimiza wajibu wao, kuwa wote wanaonyesha kutembea pamoja.
Mkutano huo umejumuisha dekania 10 za Jimbo Kuu la Mbeya, ambapo wameshirikishwa mapadre, watawa wa kike na kiume, vyama vya kitume na viongozi wa halmashauri ya walei. Thompson Mpanji, Jimbo Kuu.